Mtihani ya 2027 sipangi kuanguka hiyo mtihani. Hiyo mtihani ya 2027 mimi najua vile nitapita hiyo mtihani, kwa sababu mliniambia nirekebishe kilimo, na hiyo kilimo nimerekebisha.
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter. Na mpenzi mtazamaji, Rais William Ruto amekuwa pale Bomet na akaweza kusema ya kwamba siasa za 2027 zinakuja na ana uhakika kwamba ikiwa atafanya mtihani 2027 ana uhakika hajajiandaa kuanguka mtihani wa 2027. Na mpenzi mtazamaji, ameweza kueleza jinsi ambavyo atahakikisha kwamba ameweza kuchaguliwa tena mwaka 2027. Na ni hivi tu majuzi baada ya CS Interior Murkomen kusema ya kwamba Rais Mwai Kibaki na William Ruto wako katika ile ambayo tunasema ni the same level na uongozi wao unafanana. Na Murkomen aliweza kusema ya kwamba japokuwa Rais Kibaki aliweza kuwa kukosa umaarufu, aliweza tena kuchaguliwa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, sijui kama kuna uwezekano ya kwamba rais katika taifa la Kenya akaweza kuongoza ile ambayo watu wengi wanasema ni one term president. Je, kuna uwezekano kuwe ya kwamba William Ruto ako ndani ya system na ataweza kuongoza one term, japokuwa serikali yake kuna wale wanasema haina ule umaarufu ambao ilikuwa nao mwanzo mwanzo? Je, is this possible ya kwamba Rais William Ruto ataongoza one term? Lakini ye mwenyewe anasema mimi nikifanya mtihani 2027 nina uhakika sijajiandaa kuanguka. Kwa hivyo amefanya homework, amepanga mambo na ana mikakati ambayo William Ruto anasema mimi nitahakikisha kwamba 2027 nitakuwa rais. Mpenzi mtazamaji, maoni yako ni gani? Hapa ni PAP TV, the only way unaweza tupiga support ni kusubscribe, kushare na kucomment. Na pia kama unataka kutulipia wifi una dial star 802 hash account 845124, star 802 hash account 845124. Kindly do so, alafu mambo yanakuwa yako safi kabisa. Nataka umsikize Rais William Ruto, na kama haujatazama video ya Murkomen, iko tu hapa chini, unaweza tazama video ya Murkomen akisema ya kwamba Rais William Ruto lazima atakuwa rais 2027. Mpenzi
Mimi ninajua ya kwamba nimepatiwa kazi na wananchi wa taifa la Kenya, na hiyo kazi nimepatiwa, najua mtihani ni 2027, na hiyo mtihani ya 2027 sipangi kuanguka hiyo mtihani. Hiyo mtihani ya 2027 mimi najua vile nitapita hiyo mtihani, kwa sababu mliniambia nirekebishe kilimo, na hiyo kilimo nimerekebisha. Chai inalipa better, kahawa inalipa better, fertilizer nimeteremsha chini, maziwa inalipa better. Sio ndio mtihani? Mliniambia niunganishe stima. In 5 years tutakuwa tumeunganisha 1.2 million people. Mliniambia nirekebishe elimu. Elimu nimenyorosha CBC, nimeajiri walimu 76,000, niko na funding model mpya ambaye imeokoa ma university karibu 23 ilikuwa imecollapse. Hiyo program inaendelea mzuri. Tulikubaliana na nyinyi mambo ya kupanga ajira ya vijana. Hiyo ajira inasonga pale kwa affordable housing, inasonga kwa mambo ya market, inasonga kwa mambo ya digital jobs, inasonga kwa mambo ya export of labor. Mimi niko na scorecard ambaye itadhihirisha wazi ya kwamba hiyo kazi ya kupanga ajira ya vijana nimetekeleza. Muliniambia nipange mambo ya afya. Mambo ya afya ndio hii. Hakuja kuwa na watu milioni 21 wamesajiliwa katika mpango ya afya. Kufikia sasa, jana watu 21 million walikuwa wamejisajili kwa program ya SHA. Ile zamani ya NHIF ilikuwa kati ya 7 million hapo 8 million. Na hii mpango itafikia kila mtu. Ile ya zamani ilikuwa na ubaguzi. Hii nitahakikisha Imefikia mama mboga, imefikia mama wa kijiji yote, pia na wao watakuwa na bima ya afya kama sisi ambao tuko na kazi, ambao tuko na uwezo. Even those who cannot afford will have a universal health cover. So wale wanaongea mambo mingi wajitayarishe kwa hii mtihani, wasiongee tu hivi. They must have a plan and that plan must be better than mine. Lakini kama ni kuongea tu hii kelele, watazama asubuhi na mapema. So usikuwe na wasiwasi, usikuwe na wasiwasi. So tuendelee namna hiyo na mfanye bidii. Nyinyi vijana, mimi nataka niwaulize, tuko na mipango yenu in many areas. Mesikia kuna ajira pale kwa affordable housing hapa Bomet, manyumba za kwanza nafikiri itakuwa tayari in the next 1 or 2 months. Another 3,000 housing units are on course. Several markets are on course. Tumekubaliana na wabunge ICT hubs za Bomet, every ward kuwe na ICT hub, ndio tupange vijana na ajira. Tumekubaliana export of labor, we have so many jobs abroad. Vijana mjipange na hapo na kazi zile zingine. So I want us to move together as a nation. Na mimi niliamua ya kwamba Kenya tutaiunganisha iwe moja, na ndio sababu nimetengeneza serikali ya broad based. Huyu John Koech hapa alikuwa member ya broad based ya serikali ingine ilikuweko siku ingine. Kwa hivyo tuko safari moja. Ile broad based ya siku ile ilifanya kazi ya siku hiyo, hii broad based ya saa hii itafanya kazi ya saa hii, na tutaendelea namna hiyo.